Ni kelele za wachimbaji zaidi ya 30,000 wa mgodi wa Bulumbaka uliopo kijiji cha Bulumbaka wilaya ya Bariadi mkoa wa Simiyu zikishinikiza kumkataa mwekezaji anayedaiwa kupewa leseni ya uchimbaji wa eneo hilo kinyume na sheria za madini. Wachimbaji hao wakiwa katika hali ya jazba wanapanga kufanya maandamano kumuona Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, wakihofia kuporwa maeneo yao walioyavumbua na kuomba leseni mapema Januari 15, 2021 bila mafanikio. Dennis Clementi na Ali Ramadhani, hawa ni wachimbaji wadogo wanaopaza sauti zao kuiomba serikali kuingilia kati mgogoro wao na mwekezaji anayefahamika kwa jina la Hussein Makubi maarufu kama Mwananyanzala.
Huu mgodi tumefanya sisi wenyewe utafiti kwa njia za kitaalamu na pia na kwa njia za asili. Mama zetu wamevua nguo kuhakikisha kwa imani yetu sisi tunapata sehemu ambayo tutakuwa tunapatia riziki zetu. Mambo haya yalifanyika tangu mwezi wa 4 mwaka 2020. Mungu saidia majibu yetu yote ya mizimu pamoja na mitambo yakajibiwa mwezi wa 6 tukapata mgodi. Cha ajabu sasa tumekuja kusikia kuna mwekezaji, na huyo mwekezaji amekuja baada tu ya Magufuli kufariki na wala hajatambulishwa na mtu yoyote. Tumelalamika zaidi ya mara 7, mwisho ni jana tumeenda tumekimbiwa. Sasa tunataka tuje tuombe kibali cha maandamano ya amani ili Mei Mosi tuje Mwanza hapo. Tumesikia unakuja Mwanza mheshimiwa, sisi wote, ili utuambie kama wewe sio rais wa wanyonge.
Sisi shida yetu kubwa, tunahitaji tupate mgao, tugawiwe mawe yetu, tuondoke. Hatuna shida nyingine sana. Na hili namuomba sana mama yangu Samia, hebu jaribu kuangalia hawa watu wanaojiita wawekezaji. Wameanzia magharibi huko, wameua, wamefanya kila kitu, hakuna cha maana wanachokifanya. Zaidi ni kuwanyanyasa wachimbaji wadogo. Wao wanajiita wachimbaji wadogo wasiochimba, kula nguvu za watu. Ndio walichonacho. Hawaingii shimoni wala hawafanyi nini. Wao kazi yao ni kukusanya tu mifuko, wanabeba waondoke. Kitendo ambacho sisi hatukihitaji, na magharama yao ni makubwa. Leo hapa ukifika wanakuambia wewe ndio umlipe huyo inspector aliyemuweka yeye. Amemwajiri yeye, wewe ndio umlipe. Amemuweka mlinzi yeye, wewe ndio umlipe. Yaani baada ya 70% sisi tunabakia na 45%, zingine zote wanabeba wao. Kwa nini? Una mifuko 100, wanataka wachukue mifuko 55, wewe ubakize 45. Kwa sababu gani? Tuna mapesa, hela zetu tumeweka humu nyingi, mamilioni ya pesa tumeweka humu, yamo ndani, watu wamekula. Leo mawe ukikuta yamebadilishwa usiku, huwezi kujua na umeweka hela. Wengine tumeweka nyumba rehani, tumekuja hapa kuchimba, lakini tunashindwa kuelewa mpaka leo, tunazungushwa. Hii ni wiki nzima, na hii tabu imekuja leo baada ya kuwa Mheshimiwa Magufuli amekufa.
Daniel Changwa na Masuke Luben ni wamiliki wa maeneo hayo, wanadai hawakushirikishwa kwenye zoezi la mwekezaji kuyataka maeneo yao.
Mashamba yangu yote yameshabakwa na vibakaji ambao wanasema kwamba hapa ni kwangu. Hajanishirikisha, hatujaongea hata neno moja, nashutukia tu anakuja kuzuia kwamba hili eneo ni la kwangu.
Hao wanajiita wawekezaji, tabia zao tuliwaona. Walikuja wakajifanya wanajua, sisi hatujui. Na cha kibaya kabisa, sisi tukafuatilia leseni zetu, tupeni bwana. Tunapima kodi, tumelipia kila kitu, lakini kupewa mpaka leo hatujapewa. Hela tunazo na tumehatia kwenda pale madini na pesa yetu taslimu, lakini tukapigwa chenga, hatukulipia. Cha kushangaa kufa Magufuli tu, leseni zikatoka tarehe 17, 19 mtu akakabidhiwa.
Naye mwenyekiti wa kijiji cha Bulumbaka Emmanuel Sululu anasema hali ya wachimbaji kwa sasa inahatarisha amani.
Huu mgodi ulipatikana, uliibuka tarehe 20 mwezi wa 6 2020. Mgodi huo nadhani umeanza tarehe hiyo niliyotaja mpaka tarehe 19 mwezi wa 3 tumesukia tunaletewa leseni. Na leseni lile lililoletwa likimtaja Mwananyanzala, leseni hilo lilokuja likimtaja Mwananyanzala nadhani lilikuja kinyemela. Kwanza mimi kama serikali ya kijiji, kama mwenyekiti wa kijiji, sijapata barua elekezi ya kwamba kuna mwekezaji katika kijiji changu. Mkuu wa wilaya baada ya kumuuliza akasema kwamba mimi sitambui uwepo wa leseni hilo. Maana sina taarifa yoyote ile. Labda yawezekana mkuu wa mkoa na Ramuo wanafahamu. Kwa hiyo leseni hili linatusumbua, halina ushirika. Wenye mashamba hawalitambui. Wenye mashamba hawalitambui. Kuna watu wameuchauza majumba yao, wameweka riba gari zao kuja kwa ajili ya kuwekeza maduara. Mtu ambaye anasema kwamba ameshaweka process ya leseni, leseni hiyo iangaliwe kwamba imetumia gharama gani na gharama za hawa wachimbaji wadogo wadogo ambazo wamewekeza wakizilinganisha. Mtu asimamishe mtu mmoja, haki sahihi. Huo ni kusababisha kuhatarisha amani Mara pengine wachimbaji wanaweza kufanya maamuzi mengine tofauti, tunaumia sana. Hasa tukisikia kwamba serikali iliyopita ni serikali nyingine. Kwa hiyo serikali iliyopo ni serikali nyingine tena. Kwani ni serikali ipi? Serikali si ni moja. Serikali si ni moja, ni utekelezaji. Kwa hiyo ina maana kwamba baada ya kufa baba yetu, kwa hiyo ina maana kuna madhaifu hapa. Sisi hatuamini kwamba kuna madhaifu. Maana Mama Samia yupo. Kama Mama Samia yupo na anatusikiliza haki za hawa watu ambao wamewekeza fedha zao, wana gharama zao. Mimi ningeomba niseme tu wazi kwamba ndugu zangu, viongozi walioko juu watusaidie kwa jambo kama hili kuharakisha, manake inawezekana yakawepo mambo mengine ambayo hatuyajui katika kufikiria kwa hawa wachimbaji ambao wamelala njaa siku nyingi, wakasababisha mambo ya upotevu wa mapato ya serikali, wakasababisha mambo ya maafa. Mimi sijui nitajibuje kama mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo naomba ndio.
Ayo TV millardayo.com inafanya juhudi za kumtafuta mwekezaji anayelalamikiwa na wachimbaji ili kusikia upande wake juu ya tuhuma dhidi yake. Mimi ni Dula TZA.